Niko na ndugu zangu hapa Open Beach Manispaa Kigoma Ujiji hapa, na leo tumekuja hapa kwa ajili ya kucheki namna gani ambavyo tumeupokea mwaka ama watu wengine pia namna gani ambavyo wameupokea mwaka huu 2025 kwa mkoa wa Kigoma. Hii ni Open Beach kama unavyotazama hapo, watu kibao sana. Niko na wanangu hapa, nataka nizungumze nao kidogo nione namna gani pia ambavyo wao wameweza kuwapokea huu mwaka 2025 akauaga mwaka 2024. Mimi naitwa Tembo Felix Baitu, hii hapa ni Red Pro Media. Oh, inakuwaje?
Kama kawaida.
Fresh.
Shwari.
Majina?
Kasim Ramadhani.
Kasim.
Yeah.
2025 hii umeipokeaje na ulikuwa wapi?
2025 nimeipokea vizuri na nilikuwa nipo kwenye viti virefu majira hayo. Yeah.
Ulikuwa na washikaji?
Nilikuwa nipo na wanangu.
Umejipangaje sasa huu mwaka, kwa sababu tunaamini mwaka 2024 kuna mengi sana mapito tumeyapitia, tumeshakaribisha mwaka 2025. Umejipangaje na huu mwaka, mipango yako hasa ni ipi?
Nimejipanga vizuri tu kwa ajili ya mwaka 2025 na naamini chochote kile kitatokea tu. Sasa mtoto wa kiume napambana na mwaka huu ni mpya kwangu, najipanga kivipi? Yaani nimekuja kivipa vipa kabisa msimu huu.
Kitu gani hasa ambacho kilikukwamisha 2024 na nafikiri mwaka huu unaenda kukipatia majibu?
Kichonikwamisha mwaka uliopita ilikuwa TOTOZ, naamini kama zimenitoa pakubwa sana, nizinitoa kwenye reli.
Yeah.
TOTOZ.
Kama kiasi gani kilikutoka?
Kwa bajeti za haraka haraka naona kama kwa gharama nilizozipitia sio chini hata milioni 3 ziliisha.
Kwa mwaka mzima.
Kwa mwaka mzima.
Okay.
Yeah.
Kwa mwaka huu unafanyaje sasa kutoka kwenye mtego?
Kwanza zoezi nishalifanya kujitoa kwenye hivyo vitu na nimeona dalili ambazo kabisa na sababu ya kusema kwamba nafaulu kwa chana na hivyo vitu na nikajipanga ajili ya maisha yangu mengine tu haya. Yeah.
Kitu gani kikubwa ambacho umeplan kwa mwaka huu unasema hii itakuwa alama kwa mpaka mwaka ukiwa umeisha, panapo majaliwa kwamba kitu hichi hata nikikaa chini nitasema nataka nifanye jambo hili?
Ambacho nilikuwa nimekipangilia mimi kwanza ni kumaliza jengo langu mimi. Ndio nguvu kubwa ambayo kwanza naanza nayo mwaka huu. Yeah, kumaliza jengo langu pale ambapo imefikia size ya renta ambapo niitoe hapo mpaka nifikishe mwisho. Yeah.
Alafu wewe pia umeoa?
Nishaoa tayari. Nilioa lakini toto zisikuacha. Yeah.
Kwa wewe haina noma.
Hamna noma.
Hawa si washikaji zako? Njoo sasa, wewe tupige. Dogo naogopa.
Anza yule.
Ah, yule pale. Oa, inakuwaje?
Safi Jombe, kama kawaida.
Shwari.
Shwari shwari.
Majina?
Juma Hamisi.
Oya, oya, oya. Kama kawa eh?
Kama kawaida mwenyewe.
You good?
Nyama kabisa.
Sasa majina?
Nasri Hamis.
Eh bana, 2025 umeipokea ukiwa wapi na unafikiri imekuja na tofauti gani?
Hakika imekuja tofauti mkubwa sana na nashukuru sana kufika mwaka huu hapa. Yaani nashukuru Mungu sana. Na imani kwangu kwa mambo yangu binafsi na nimeenda panga vizuri sana kama Mwenyezi Mungu akijalia tukaendelea kwa uzima huu. Na mwaka mwingine na utamani tena kuendelea kuwa vizuri tena. Na niendelee vizuri mambo yangu kwenda sawa.
Sawa. Kwa mwaka 2024. Mwaka 2024 unafikiri kitu gani kilikukwamisha na mwaka huu unakwenda umeshakipangia mipango mizuri kwamba kitakutokea kikukwamisha na utafanya vizuri?
Na imani na ndani ya mwaka huo kuna vitu baadhi vilikwamisha. Ila na imani kwa huu mwaka unaokuja. Kile kwanza nilikuwa nacho tayari 2024 na imani nitakitatua vizuri sana. Kwa sasa hivi na imani itakuwa vizuri. Sababu nishaona mabadiliko yanazidi yanaongezeka tu kwangu.
Jambo gani hasa kubwa ambalo unafikiri utaweka kama alama kwa mwaka huu 2025?
Jambo kubwa. Haki ya Mungu nataka nijenge nyumba kali sana. Na Mungu akijalia itawezekana. So ipo kunaanzishwa kabisa. Ipo inaanzishwa kabisa. Ile ina imani tatiki kabisa Mungu akijalia.
Sasa umekuja kuenjoy na beach na washikaji zako hapa au uko mwenyewe tu?
Niko na washikaji zangu hapo watatu hapo.
Ah, hawa jamani wanao sana.
Sana yani. Okay, vizuri kaka.
Haina noma.
Mimi nikupa tendo na kunyonga tendo.
Ah, sasa mimi sinywaji, hii ndio tendo.
Unajua mnyama? Hii inaitwa tendo hii.
Inasaidia nini sasa hivi?
Hii iko vizuri sana kama mtoto wa kiume lakini iko vizuri. Kwa shemeji yangu nini unaweza kupiga hata 40 au 50. Unaona? Iko vizuri. Naweza kukupa kwa kugusa ndugu yangu.
Sasa haiwezi kula nini, haikuharibii. Oh, tuko Open Beach hapa tunapiga story na washikaji zetu kuweza kuona namna ambavyo pia wameupokea mwaka 2025. Njoo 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 njoo, niko huku na wanangu. Oya shwari. Ko fresh, good. Hili ni kundi ama ni washikaji mmeamua kujitoa?
Hili ni kundi kabisa.
Kundi gani?
Hili ni team Choko.
Team Choko. Ah, sasa ukae, mimi nikae hapa, nyie mkae hivi tuangalie hapa hivi.
Yaani sisi tukae hivi.
Njoo hivi, nyie mkae, mkae hivi, mkae hivi.
Ni sawa.
Tuangalie hapa. Kiongozi wa hii kundi nani?
Mimi ndo mwenyewe hapa.
Wewe ndio kiongozi. Majina?
Naitwa Tinya.
Tinya. Hem, tuambie kundi lenyewe mlipata wazo gani, linahusika na nini ili kundi?
Ili kundi letu sisi kwanza ni watu wanaojishirikisha katika masuala ya kupiga kazi. Yaani sisi kitokea kazi yote sisi tunapiga yani. Kondo kama hivyo.
Mfano kama kazi gani sasa?
Yaani sisi kitokea day tunaenda popote tunapiga, tunakuja tunakusanya hela zetu, tuna geto letu tumepanga. Tunajitegemea kama madogo janja yani.
Kundi linaitwa Team Choko.
Team Choko.
Ambao maana yake ni nini sasa?
Yaani Team Choko maana yake ni vijana ambao wamejikusanya katika muda mrefu, alafu wakabuni kitu chao kaa kimoja yani. Yaani ndio maana yake hiyo hapo.
Mko wangapi jumla?
Sisi tupo kama 16 hivi.
Mnaishi geto moja tu?
Sisi geto hilo 16.
16. Mnatoshaje?
Yaani sisi tunatosha. Kwa nini kuingia ndani wenzo wakasema wa madogo ni kambi, kumbe ndio geto lao wenyewe yani.
Na mnaishi.
Yaani tunaishi
Sema ni kupambana. Huu mwaka 2025, naamini mwaka uliopita 2024 ulikuwa na vitu vingi sana.
sana.
Huu mwaka huu mmeplani kufanya nini ili Team Choko hii iweze kuwa sehemu kwamba kiwe kioo cha jamii huko?
Sisi kama sisi plani yetu ambayo tulioipanga kwanza kubwa.
Tazamia hapa hiyo.
Sisi tunataka tuwe na yani mji wetu kabisa yani. Kwa hiyo ndo tupo tuna focus katika masuala ya kazi. Huu mwaka tunahakikisha na kuwa sina mji wetu.
Okay. Sawa, oa vipi?
Sahihi.
Safi, fresh.
Fresh. Nani?
Innocent Family, Team Choko.
Team Choko.
Okay.
Mwaka huu umeplani kuwa na nini hasa?
Huu mwaka uko vizuri sana huu.
Tazamia hapa. Kwamba umeplani kufanyia nini huu mwaka kwamba na wewe ukae sehemu?
Yaani huu mwaka, yaani
Ongea huko unanipa shikataa.
Aha, haya, twende tuambie.
huu mwaka tumeplani kuweka kakibanda pale juu pale. Maskani pale. Angalau tu tunapata 100 200. Ndio kitu tumecho plani sisi kama Team Choko. Yeah.
Haina noma.
Pamoja.
Watu tuko Open Beach hapa tunapiga mastori na washikaji zetu kidogo kuweza kuona mwaka ambavyo namna ambavyo wameupokea 2025, kutoka 2024 tupo. Huyu jamaa yetu hapa. Oh, shwari.
Shwari.
Uko fresh?
Niko fresh.
Majina nani?
Kwa majina naitwa Hussein Jumanne Hussein.
Wewe unajishughulisha na nini bwana?
Mimi shughuli zangu najihusisha na mambo ya sanaa ya uigizaji.
Okay. Kwa mwaka 2025 hali imekaaje, unajipangaje?
Huu mwaka kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufikia, ni mwaka umekuja vizuri kwa wakati wake kama jinsi inavyotakiwa.
Okay. Basi haina noma.
Haina noma.